Exclusive of course kuhusiana na ngoma ya Way Back, Way Back na jinsi ilivyofanikiwa na Jay Mo jinsi alivyojump na kila kitu. Kiukweli mwanangu, yani kibinadamu, baada ya kumsikia Jay Mo ukutaka kwenda kupiga ufutio pale.
Napenda kukutaarifu pambano halijaishia pale. Tuna round 2 inakuja soon na mtakuja kuniambia mzee, sasa hapa umelipiza kisasi.
Okay.
So be ready, part 2 ipo.
Okay. Yeah.
Najua, yani najua alichokifanya na mimi pia najua nilichomfanya kwenye round 2.
Okay.
Yeah.
Kwa kuna round 2.
Nishashinda siku nyingi.
Kabisa.
Yeah.
Tunaona wazazi wengi sana hususan kwenye mziki wanakuwa ni jambo ambalo hawalikubali sana, na kwamba hii career kama ni ya uhuni sana, na wazazi wengi wanakopo mpaka mtu afanikiwe ndio wanakuwa wanajitokeza, unaona ah, kumbe fresh. Lakini kwako wewe bwana Mama Mandingo, hebu tueleze sasa shule hivyo, alafu unakuta labda country boy anatoka huko shule, alafu huku unamwona kabisa huyu anaimba. Kwa upande wako wewe ilikuwa inakupa ugumu kiasi gani kwamba nimwachie afanye ama inakuwa vipi?
Mimi kama mzazi nilikuwa namshauri shule na kuimba baadaye.
Hivyo tu.
Eh.
Na alifanya kile ambacho ulimwambia ama ndio hivyo tena?
Of course, bila kufanya hivyo unafikiri angefika wapi? Nimemwambia bwana, hapa unaimba lakini na shule nataka.
Kitu kizuri sana kuona una support of course harakati za mtoto wako zinavyoenda, wazazi wanakuangalia sasa hivi. Kuna chochote cha kuwaambia kuhusiana na kutimiza ndoto za watoto wao pindi ambapo mtoto anakuja kuwaambia bwana, mimi nataka kufanya kitu fulani?
Nashauri tu wazazi wasiogope. Mtoto akiwa na talent ya aina yote wamsupport tu, kwa sababu hata mziki sio uhuni. Mziki ni mtu ameumbwa afanye hivyo, labda akaupenda mziki, hata mpira. Mimi mwenyewe hapa nilipo napenda mziki. Kwa hiyo nilivyomwona mwanangu anapenda mziki sikushangaa.
Okay.
Niliendelea tu kumsupport kama anavyosupport watu wengine.
Okay, asante sana.
Nashukuru sana sana.
Tunapenda hii.
Eh, bwana mzee vidonda. Ah, twende twende twende. Twende tajiri. Twende tajiri. Twende ukapoe. Mnyamwezi kwanza kapiga bleach. Hii sio mvi.
Hii sio mvi. Hiyo ni jamani, ile sio mvi, ni bleach.
Hii sio mvi jamani.
Mnyamwezi amepoa.
Hii ni gharama ya nywele.
Ah ah, penyewe huko.
Vitu fulani.
Anaenda kama Griselda Blanco.
Richie, Richard huyu, Richard huyu.
Ah, ndio. Ah, mwenyewe kabisa.
Ile saa ya B.